Mama Samia hoye! Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa. Mheshimiwa Rais, na mimi niungane na wenzangu waliomshukuru Mwenyezi Mungu na kukushukuru wewe kwa kutupa fursa ya kuweza kusema mbele ya Watanzania hawa wa Singida juu ya harakati za maendeleo katika nchi yetu na katika mkoa huu wa Singida. Mheshimiwa Rais, yamesemwa maneno mazuri hapa, lakini Baba Askofu Hilinti amesema maneno mazuri sana juu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa mkoa na waheshimiwa wabunge, kazi kubwa iliyofanywa na wewe na serikali yako ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi imeelezwa kwa kina sana katika upande wa mifugo na uvuvi. Liko jambo moja mahususi ningelipenda kwa ruksa yako niliseme. Baba Askofu Hilinti amesema ya kwamba Singida ni maarufu na ni maarufu sana kwa nyama nzuri ya kuku wa kienyeji, kuku wa asili. Mheshimiwa Rais, hakika hili ni jambo sote tunalifahamu na sote tunalikubali. Sisi kwa maelekezo yako, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, hatuko nyuma katika jambo hili, kulilinda na kulipa nguvu zaidi. Umetupa milioni 530 kupitia taasisi yetu ya utafiti TALIRI. Tumeianza kazi ya kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele uzalishaji wa kuku hawa wa asili aina ya horasi. Tunataka wakina mama na vijana wa mkoa wa Singida na majirani zao wote waweze kuzalisha kwa wingi zaidi. Na jana katika mkutano wa wazee lilisemwa jambo mahususi pia ya kwamba mkoa wa Singida wanataka kiwanda. Mheshimiwa Rais, ziko ekari zaidi ya 500 ni mali ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Nimezungumza na Waziri wa Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo na kakaangu Dr. Lameck Nchemba Mwigulu ya kwamba pale tunatafuta uwekezaji sasa, badala ya kuku kutoka Singida kupakiwa katika malori na kwenda kuwa wanachakatwa mikoa mingine ikiwepo Dar es Salaam, sasa tuweke uwekezaji hapo hapo katika lile eneo, wachakatwe ndani ya Singida. Hiyo itawafanya wapate ajira vijana wengi na wakina mama, lakini tutaongeza thamani ya kuku wa Singida, na tunataka lebo itakayokuwepo pale mbele iwe ni lebo ya kuku waliozalishwa kutoka hapa Singida. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie ya kwamba maelekezo yako, nia na dhamira yako tutaendelea kuibeba kwa kuwa wewe ni mchungaji mwema na tunajua ya kwamba wewe ni muumini mzuri sana, na unajua ya kwamba utaulizwa, na ushahidi ya kwamba majibu tunayo ni huu umma wa Watanzania uliosimama hapa kukulaki na kukushangilia. Mungu akubariki na Mungu aibariki Singida na Mungu aibariki Tanzania. Asante sana.
Asante sana, tunakushukuru.